Kutoka Pokot Magharibi tuelekee kaunti ya Murang'a ambapo wakazi wa kijiji cha Kairegi kaunti hiyo ya Murang'a wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na wahalifu. Hii ni baada ya mtu mmoja kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuumwa sikio pamoja na mdomo. Collins Ngaira ana taarifa kamili.
Joseph Mwangi Gishui anajikokota kwa maumivu na huzuni baada ya kisa kilichomwacha na majeraha ya kutamausha usoni. Wakazi wa kijiji cha Kairegi kaunti ya Murang'a walibaki vinywa wazi kuona jinsi Gishui alivyovamiwa na watu wasiotambulika na kisha kumparamia kwa meno kama mnofu. Wenyeji wakihofia kitendo hiki cha kinyama kitamkuta nani baada ya Gishui.
Sasa tukaogopa, tukajiuliza kama yeye amekuliwa leo, je, kesho na kesho kutwa mtoto na mtodogo ni nani atakuliwa? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iingilie kati na iweze kuangalia hilo jambo.
Naibu wa chifu wa eneo hilo Isaac Mwangi akitoa hakikisho kuwa serikali itazama katika uchunguzi pamoja na mwathiriwa kutendewa haki.
Ni jambo ambalo tutalichunguza kwa undani na hatimaye aliyetekeleza kitendo hichi ni lazima atiwe baroni.
Kufuatia visa vya uhalifu Murang'a, kamishna wa kaunti hiyo Muhammad Bare ameandaa mkutano wa kujadili masuala ya usalama. Collins Ngaira, Runinga Citizen.